Na akili, tukaangalia sana inatokana kwenye Agano la Kale. Lakini katika Agano la Kale nataka leo niangalie imani moyoni. Imani moyoni tunajifunza kwa nani? Lazima kuna mwanzilishi. Amen. Na baada hapo leo nitakuwa na mwombezi. Nina imani Mungu atakuhudumia kabisa, sina mashaka. Ndani ya dakika za kusikiliza imani inakuwa, lakini wakati mwingine imani inadumaa, inasimama, haikui. Baada ya imani kuna kati inataka kufa, inashuka chini. Kama unavyoona, labda mfano unataka kubili au umeweka kwenye unavyoona gari ina speedometer. Jinsi inavyokwenda kuna mshale unapanda. Ikipunguza spidi kuna mshale unashuka. Sasa ndivyo katika viwango vya imani. Lakini siku zote imani inapaliliwa na mtu aliko makini sana kusikia. Unapokuwa unasikia, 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 alafu ile imani ukaitoa kwenye masikio ukaleta ile neno likakaa moyoni, unaona matokeo. Sema haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika siku ambayo nitakazia sana katika imani ya moyoni. Jana tuliangalia imani na mambo ya kina kadhalika. Lakini leo tutaangalia imani ya moyoni inavyoweza kuleta matokeo. Ina matokeo makubwa sana. Inaweza ikakupa picha leo usione matokeo sasa hivi. Zaidi ya miaka 20 iliyopita Mungu alikuja sema na mimi kitu fulani. Imani ya moyoni haiangalii historia yako ya maisha ilikuwaje.
Amen.
Tuko kwenye Mungu eh?
Amen.
Haiangalii hivyo. Imani ya moyoni haiangalii historia ya maisha yako ikoje, lakini imani ya akili inakupa historia. Unaanza kuangalia kijiji chenu, uko wenu ukoje, unasema mimi siwezi kutokea kwenda kule mbele. Hiyo ni imani ya akili, inatesa sana. Lakini imani ya moyoni, mtu mwenye imani ya moyoni hafi na pressure, hafi na sukari. Tuko kwenye Mungu. Kwa nini na pressure? Mwenye imani ya moyoni halii kwa sababu leo sina pesa. Hana pesa lakini sura yake imejaa tabasamu kama mtu mwenye pesa kama jana kuongea. Tuko kwenye Mungu. Yaani mwenye imani muda wote amenawiri, kapaka mafuta juu, hajapaka mafuta juu. Ni mtu mwenye imani ya moyoni lakini mtu mwenye imani ya akili kapaka mafuta kama hajapaka mafuta, kala kama hajala, ni mtu mwenye imani ya akili. Amejaa mfadhaiko, itakuwaje? Kila kitupa macho, maana imani ya akili inahusikana na milango mitano ya fahamu, moja hapo ni macho. Kwa imani ya akili inakulazimisha kuona, lakini macho siku zote yanaonaga matatizo, yanaona shida, yanaona magonjwa, yanaona masikini, yanaona kifo, yanaona makaburi, yanaona masanduku yanapitizwa kwenda watu kusemesema yamejaa pale na kile unataka wewe. Yanaona hali mbaya, ukitupa macho kijijini unaona wa kwanza mpaka wa mwisho hali mbaya. Macho ya imani yanaona sura hiyo, lakini macho ya rohoni hayaoni katika sura namna. Sema haleluya tena. Macho ya imani hayaoni hivyo, macho ya ndani hayaoni hivyo, hayaoni huzuni, lakini macho yanaona vidonda vidonda. Hali ni mbaya, ni duni, tumezaliwa tutatokea kweli? Macho ya imani yanasema hata ukasoma hakuna ajira. Macho ya imani yanaona ajira iko wapi? Walipita mikupo mingapi katika vyuo vya mbalimbali Tanzania? Hivi mimi nitatokea kweli? Macho ya imani yanaona hakuna ajira, lakini macho ya rohoni hayaoni ajira. Macho ya rohoni yanaona pesa. Sema haleluya tena. Kwa lengo la kuajiriwa nipate pesa. Macho ya rohoni hayaoni ajira, yanaona pesa. Macho yako abadilishe uone pesa, usione ajira. Maana niajiriwe nipate pesa. Maana pesa inaweza kaja hata bila kuajiriwa. Mimi shida yangu pesa. Sio lazima niajiriwe. Shida yangu pesa. Bwana, pesa ipo, niko tayari. Kwa sababu mimi macho yangu nataka nione pesa.
Naomba urudie.
Narudia tena, haleluya. Macho ya rohoni hayaoni ajira, yanaona pesa. Maana lengo la kusoma uajiriwe ni nini? Nipate pesa, nipate mshahara mnono, niajiriwe kwenye kampuni gani, taasisi gani? Ni macho ya akili. Lakini macho ya rohoni hayaoni taasisi yoyote. Macho ya rohoni yanaona pesa ipo. Haleluya.
Nimemfundisha mke wangu hivi, cha kwanza tukiamka kitandani, naambia unasema hivi, omba hivi. Na mimi naomba, Baba Mungu, asante kwanza kwa kuniumba mwanamume. Na wewe sema asante kwa kuumba mwanamke. Tukishamaliza maombi haya, tunasema sasa matajiri wenye pesa hazina idadi. Tunatoka nje. Haleluya.
Amen.
Sikiliza niwaambie vijana wangu.
Amen.
Robo tatu mliokuwepo mko nje ya ajira.
Amen.
Robo tatu.
Ndiyo Baba.
Tuko pamoja. Kama kuna mtu ambaye niliishi katika maisha ya imani, nafundisha mimi sehemu yangu ya maisha. Baba yenu nilimgusia sehemu ndogo ndogo sana mapito. Msiofahamu, baba yangu alikuwa na wanawake wanne. Wote alikuja waacha. Baada ya kuacha tuliishi maisha ya ajabu sana, magumu mno kuliko maelezo. Kila nikitupa picha kabla sijaokoka naona umasikini uliokutukia. Lakini baada ya kuokoka nikaanza kumlingana Mungu. Nikajifunza masomo ya imani, nikampenda sana Ibrahim. Tutaangalia habari zake mistari michache sana. Nilipompenda Ibrahim baba wa imani, nikaona alikuwa anaona mambo gani mbeleni na alikuwa na ukiri wa namna gani. Baba yenu na mama yenu wamefika Lushoto. Lile jengo mama, baada ya katu katika mazingira magumu sana tu shuleni. Nilienda kufanya semina kama hivi maeneo ya Geita Katoro. Yule mchungaji alikuwa na shimo lake la dhahabu na dhahabu sana. Muda mrefu sana akatupa hela nyingi, shimo alitoa dhahabu, wenzake wanapata dhahabu. Sasa mchungaji, na shimo langu, unatoka unaingia mpaka kule chini barabara kwa roundabout, shuka hivi. Nikama twende tukaeneo eneo la kama na gari tunatembea ndani ya masaa kama matatu manne hivi. Tukafika kwenye msitu. Nikachukua tochi leo nikashuka. Nikashuka huko ndani nikagusa ile miamba. Natoka tu anaingiza baruti, ile shimo lilipa kama zaidi ya milioni 500, 200 na kitu hivi. Asante yake alinitumia milioni 50 ndio kajenga lile kanisa. Tuko pamoja. Lengo sio ajira, lengo ni pesa. Sawa. Nikafanya na wafanya na mengineyo. Macho yangu mimi yanaona hela. Sasa baada ya hapo, wakati ninaomba zaidi ya miaka kitu iliyopita, Mungu alikuja nipa macho, nikaona nipo natembea kwenye dhahabu. Natembea kwenye so dhahabu, rangi yake kuna inaitwa ruby. Natembea kwenye mchanga ya ruby. Amen. Nimemwambia Mungu na bado namwambia Mungu aliyoko ndani yangu, Yesu Kristo. Nilimwambia hivi, Magufuli enzi uko hai, akitoka madarakani nina pesa kuliko maelezo. Yaani akisema sasa na staff nina pesa. Sasa hivi kashika mama, najua mama ni Magufuli maana kaingilia kadandia gari la watu kwa mbele. Kadandia gari. Tuko pamoja? Mama kadandia gari. Kwa mama akitoka madarakani 2025 nina pesa za kumwaga. Mtarudi hapa mtakuwa na pesa nyingi za mtakuwa na briefcase za kuangalia tu hela. Haleluya. Haya ninayoongea ni sehemu kanisani wanajua. Nikasema sikilizeni, itafikia wakati kanisani hapa mimi nitakuwa na sadaka nyingi. Maana kwa briefcase moja imebeba Biblia, moja imebeba hela. Na angalia nani aliyechoka. Kama wewe hujanywa chai, shika laki moja kwa chai. Yaani kiingia kwa kwanza naangalia sura mtu ambaye kachoka namjua. Kwamba huyu kachoka. Ni kweli mchungaji kashika shilingi 50,000. Wewe shika laki moja. Na hivi naongea wale wanacheka. Nasema nini kitakapokuwa? Kwa sababu tuko na pesa. Kama ilikuwa nimejenga nyumba yangu nzuri, iko na usafiri mzuri, sasa kama na pesa nyingi za kumwaga zinaingia, si lazima nije na briefcase moja hela. Niangalie nani ambaye yuko huyo kachoka. Tuko kwenye Mungu. Pastor Sisi Shija. Nafundisha somo la imani. Amen. Somo la imani halitaki maandiko mengi zaidi ya 200. Imani inakuja kwa kusikia. Lakini inakuja kusikia kwa mtu ambaye imani ni sehemu yake ya maisha. Kwa hiyo inakuwa sehemu ya maisha. Ukaelewa hili neno, Na mimi sio mchungaji wa kuzika watu. Zaidi ya miaka 20 kwa kanisani nimezika mshirika mmoja tu. Lakini naalikwa makanisa mengi mengi ya kuzika makanisa. Kama hapa siziki. Ukitaka kufa labda uhame ukafia zingine, mimi siziki mtu hapa. Yaani ukihama tu kwenda kule kwenu unakufa. Kila moja. Ndio maana pale nimeandika pale madhabahu nimekuja kuongeza siku. Maana mtu unataka kufa je, unataka kufa mwezi wa 8, ukiingia tu hapa kifo kimeahirishwa. Nitafurahi sana wale bango liweke. Kila mwezi ndio umeongeza siku, yaani maana yake ufi kama unakufa kesho hapo kiingia ufi. Kwa nini ufe? Kabla wakati. Kuna vifo vya aina nyingi ambavyo mtu unaweza ukafa. Lakini ukiwa na ile neno la imani ukalishika moyoni, kifo takiona kiko hapa, kifo kinakukimbia wewe. Kwa nini kinakukimbia wewe? Kwa sababu ndani yako yuko Yesu ambaye kifo na mauti amekishinda. Haleluya. Kifo kinamwogopa Yesu Kristo. Unaonaje Yesu akiwa ndani yako? Nani anataka kutenga na jina lako? Pastor Tito huko hapa, maana jina lako lipo. Ukienda nyumbani, mchungaji yuko wapi? Yuko nyumbani, mchungaji kaenda na jina lake. Haleluya. Kwa mimi siwezi kutenganishwa na Yesu kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Nikiwepo hapa yupo, nikisimama hapa yupo, nikisimama hapa yupo. Haleluya. Nikienda chumbani, Yesu Shetuli yuko chumbani, jina langu linawakilisha niko wapi. Haliwezi kunitenganisha jina na mimi, lazima tushikamane. Ndivyo imani ya moyoni, unapompa Yesu Kristo maisha yako akakaa ndani, ukaamini moyoni, muda wote unaye, uko salama. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niipe andiko fulani katika Injili ya Yohana. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 13, maandiko anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Sikiliza sentensi ambayo inaongea hapa. Nilikuwa naitafakari sana leo asubuhi. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu. Shika pointi hiyo. Wala hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Unajua, baba yangu sio ndugu yako. Baba yako sio ndugu yako. Ndugu yako ni kaka yako au mdogo wako. Lakini baba sio ndugu yako. Ila mama anaweza akawa ndugu yako, lakini sio baba. Narudia tena. Haleluya. Mama anaweza kuwa ndugu yako, lakini sio baba. Kwa nini? Hapa anasema wote waliozaliwa ambao sio kwa damu wala sio kwa mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali katika Roho, hao ni watoto wa Mungu. Alikuwa akimaanisha nini? Kwa nini anasema baba sio ndugu yangu? Baba ni mimi. Baba yangu ni mimi, alafu yeye ndio mimi. Narudia sentensi. Mimi mnaponiona Shetuli ndio baba. Kwa baba yangu mimi ndio baba, alafu yeye mimi ni mimi, yeye ni yeye, tuko pamoja. Kwa nini? Baba yangu yuko ndani yangu, damu yake ndio damu, ndio mimi. Damu yake ndio mimi. Tuko pamoja? Damu ya baba ndio imeingia kwangu mimi. Mimi ni baba na baba yangu ni yeye, ni mimi. Mimi ni baba na baba yangu yeye baba ndio mimi. Tuko hivi. Hawezi kunitenga baba, baba ni mimi. Kwa baba sio ndugu yangu, maana ndio mimi. Siwezi kuwa mimi afu mimi nikawa ndugu. Sema haleluya tena. Yaani mimi ndugu, ila mama ndo ndugu yangu. Kwa sababu damu yangu sio damu ya mama. Aliyoko ndani ya mimi sio mama, ni baba. Tuko pamoja tu Mungu baba. Umeelewa vizuri? Sasa kumbuka ndani yako kuna damu ya Yesu Kristo iko ndani yako. Kama umezaliwa katika Roho, manake Mungu yuko ndani yako. Hayuko mbinguni, bado na baba hayuko mbinguni. Nataka nikutoe kwamba Baba yuko mbinguni. Yesu alikuwa anaangalia ule mgawanyo wa utendaji kazi. Lakini Yesu aliyekufa msalabani, damu yake imetutakasa. Kama damu Kristo yuko ndani yake, basi Yesu yuko ndani yake. Mimi ni Yesu na Yesu ni mimi. Tuko pamoja? Sasa kama unaamini damu ya Yesu Kristo iko ndani yako, itafute uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Katika Ufunuo akasema Tunamshinda adui, tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo, si ndio? Na kwa neno la msalaba. Kwa ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna ushindi dhidi ya masikini, kuna ushindi dhidi ya kansa, kuna ushindi dhidi ya ukimwi, kuna ushindi dhidi ya TB, kuna ushindi dhidi ya malaria, kuna ushindi dhidi ya UTI, kuna ushindi dhidi ya korokoro zote. Ushindi upo. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu ni ndugu yako? Sio ndugu yangu Mungu. Mungu ni mimi.
Amen.
Haleluya. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mimi. Paulo akasema msitabishe, chapa za Kristo ziko mwilini mwangu, mmezivaa mwenyewe. Tatizo sio kwamba ni kweli, kwani wewe ni nani wewe? Anafanana na baba yake. Damu ya baba iko ndani yangu. Baba sio ndugu. Mama ndo ndugu yangu. Lakini sio baba. Sasa kama Yesu akasema mfano, ikiwa mtu amezaliwa kwa mwili, je, akizaliwa kwa roho? Maana damu ya Kristo iko ndani yangu. Sasa naanza kuitafuta uwezo ulioko ndani ya damu ya Kristo Yesu. Nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu Kristo. Yapi yatafanyika pale? Yesu ulioko ndani yangu, ambaye uko ndani yangu, fanya haya. Macho yangu ya rohoni hayaoni kushindwa, yanaona kushinda. Haleluya! Yanaona mpenyo, yanaona njia, yanaona mafanikio, yanaona kuinuliwa kuwa kichwa wala sio mkia. Macho rohoni yanaona hivyo. Tuko pamoja tu? Usiponielewa katika somo hili utabaki na macho na imani ya akili. Inawezekanaje? Na sasa mimi naona mpenyo upo. Naona mpenyo upo. Pasta wangu Tito nakupenda sana. Kwa sababu naamini ninachokiongelea, nikamtoa kijana mmoja ameajiriwa na serikali yetu ya halmashauri, nikaongea na DT. Nikama naomba kijana umpeleke eneo fulani. Ghafla akapata uhamisho. Alipopelekwa kule eneo gumu sana, akalalamika sababu DT ni mshirika kwenye masuala ya kanisa, naomba muhamishe. Alipohamishwa kule ni eneo lenye madini. Nikamwambia mimi nimefanya utaratibu wa uhamisho kwa alikuwa anapewa adhabu kuwa broker, jifunze broker. Nikamtengeneza, anafahamu kile kama baada ya sasa nakupa mtaji. Nikachukua milioni 5, kama shika milioni 5, acha kazi serikalini, wewe ni broker. Nikatengeneza wale mabroka wakubwa waliko pale. Nilioenda kuenda kule. Maana yake ni kwamba tukapata neema kununua jiwe la milioni 5, la milioni 5 tu tano. Nikija nao Arusha halikosi kutoa milioni 60. Lakini nimeamua kumtoa mtu, kaambia wewe nenda kule kwa broker. Nikamwambia sasa wewe utakuwa kijana wangu wa kwanza katika familia yangu. Na ukishapata milioni hiyo, mke wako ukiondoka tunamwachia milioni 1 matumizi asisumbue. Nenda polini. Na mke wangu namwachia milioni 1 asisumbue, japo kwa mimi nipo. Sawa. Lakini ndoto hizo naziona moyoni. Nikaanza kuangalia wale jamaa wote wanaosoma, kaambia wale wote wale vijana wale, nikasema nyinyi hamtajiriwa. Someni muwe na akili nzuri tulivu, lakini hamtajiriwa. Nataka pate mabroka wa kucheza na hela. Amen. Hapo tuzi Tanzania, tutapanda ndege mkozie nchi nyingine. Tunaona kwa macho rohoni na kufundisha mambo ya imani. Imani wakati mwingine inarithishwa. Tuko pamoja? Unarithi kama mtu aliafa. Sio lazima mpaka mtu afe. Yesu alitoa mfano, alikuwa na wanafunzi 70. Katika wanafunzi 70 akawarithisha sehemu ya imani. Asema nendeni, wakaenda, waliporudi kila mmoja furaha, tumeona viwete akitembea. Tumeona mabubu akisema, viziwi akisikia. Akasema wamefanya vizuri sana. Lakini bahati mbaya katika nyie 70 ni wachache sana ambao majina yenu yako mbinguni. Wakashangaa. Hawakuelewa sentensi. Furahini majina yako mbinguni, kwa nimewahamisha sehemu ya upako wa imani. Yesu alikuwa hajafa. Kwa unaweza ukachukua upako wa imani ukaona mwili mwako unaona nini? Amen. Lakini kama usipokuwa na macho rohoni utabaki unalia. Baba Mungu uko wapi? Hata mimi siko mbinguni. Mungu uko wapi? Mbona huonekani Baba? Baba uko wapi? Mpaka unapata madonda ya tumbo. Kwa nini kile kile cha namna hiyo? Na kati ndio baba. Wewe ndio baba. Baba ni baba na wewe ni baba. Mama na ndugu yako, Usiogope. Tuko kwenye ni lugha kumleta karibu, usimwogope. Muweze kushare mambo fulani fulani kwa furaha. Ukifuatilia katika ile Injili ya Yohana pale Kristo anaongea maneno yale. Alikuwa anaongea tunapomwendea usiende kama mtu anayetisha. Hakuna marafiki wanaongea wamekunjana na uso. Marafiki wanaongea kwa furaha kabisa. Wewe ni rafiki yangu tajiri sana. Tena umenipenda. Wewe ndio ulionichagua mimi. Ukasema katika Injili ya Yohana, ni nani mwenye upendo mkuu kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Nani? Kwa ajili ya ndugu zake? Nani? Hayupo. Yesu ametoa upendo kwa ajili yangu, maana ananipenda. Sasa nachukua viwango vile vya imani, namna gani Yesu ananipenda, alafu nauona uwezo aliokuwa nao, fedha na dhahabu na vyote vijazazo nchi ni mali yako, katika kitabu cha Zaburi 24, si ndio? Mstari wa kwanza. Vyote ni mali yake, yupo ndani yako. Kwa nini unakuwa na stress moyoni? Unaweza ukajiangalia kwenye kioo, umri unakwenda, huolewi. Nisikilize. Kuna umri wa kuolewa Mungu ameupanga kwako. Nani kwamba kuwa na makunyanzi usoni ndio uolewe? Mwingine anafurahia makunyanzi ya uso ndio urembo uliokuwa nao. Kwa hiyo atakuja jamaa akiangalia anaona zimejipanga, basi huyu ndio bonge la mwanamke. Kwa hiyo usiogope makunyanzi. Yupo ambaye anafurahia makunyanzi. Tunatofautiana watu kila mmoja kwa namna yake. Unapomwona mtu anapenda kitu, unaona kitu cha mwenzako akipenda. Wewe sasa mchungaji sina meno, mwenzako ana bonge moja la mianya, maana meno matano haya unaona mwanya mzuri urembo namna hii. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa ukiwa na imani wewe jikubali kwamba mwenye imani kwamba ana uwezo wa kuvuta kitu katika namna ya sana. Sema haleluya tena watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kwa kitabu cha Warumi mlango wa 10. Naongelea kwa habari ya imani ya moyoni inavyoweza kuleta matokeo. Imani ya moyoni inaona mambo ya mbele mazuri tu. Haina maswali maswali. Hivi itawezekana mchungaji? Itawezekanaje? Mwambie itawezekana. Imani ya moyoni unaweza kuona mapakti ya madawa yamejaa pale. Hivi kweli kwa kesi itapona kweli? Itawezekanaje kwa mchungaji? Imani ya akili inaona matatizo. Lakini imani ya moyoni haijalishi umekutana na specialist wa namna gani, amesemaje? Imani ya akili inaangalia kwa taarifa za habari, nini kipo, inasoma kwenye magazeti. Lakini imani ya moyoni haisomi magazeti. Imani ya moyoni haimuoni daktari, inamuona Yesu yuko mbele. Sema haleluya tena. Haijalishi ukoje. Nasema haijalishi. Baada ya pale nitaomba na utamwona Mungu. Lazima kudumie Bwana Yesu. Sema haleluya tena. Kwa sababu nzuri yupo. Wala mtu mashaka atakuhudumia. Nasema atakuhudumia tu. Nasema tena atakuhudumia tu. Nasema atakuhudumia. Haleluya. Warumi mlango wa 10, tusome mstari michache, mstari wa 4 mpaka mstari wa 10, mpaka mstari wa 11. Tukimaliza tunaenda kumwangalia baba yetu wa imani Ibrahim anasemaje. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi ule mlango wa 10 na ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 11, maandiko yanasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Anaposema mwisho wa sheria ni hapa. Ukisoma katika Injili ya Mathayo mwisho kabisa, Yesu wakati amewekwa msalabani anatapatapa ili aitoe roho yake mwenyewe, alafu aliahidi atairudisha roho yake. Ghafla anakata, anaitoa roho yake, pazia la hekalu likapasuka. Watu wote wakajua siri ya kule hekaluni ambako ilikuwa hamna anayejua, ni kuhani peke yake anaingia mara moja kwa mwaka. Pazia la hekalu likageuka. Lilipokuwa limefunga, watu wakaona, lakini walipoona, kusoma maandiko vizuri, hakuna aliyekufa wala hakuna aliyefuka macho. Tuko pamoja? Hakuna aliyepata athari yoyote, hamna. Kwa nini? Yesu Kristo alikuwa anahamisha akili, imani ya akili ya kuona, akaihamisha, akaweka kwenye mioyo ya watu. Alikuwa anafanya mapinduzi ya imani.
Nini kinafungulia pazia? Hakuna anafungua pazia. Ghafla anajikuta yuko ndani. Kwa muujiza akaingia, anafanya huduma, akimaliza anasimama tena kwenye pazia. Lakini hakuna mlango, ghafla anajikuta yuko hapa. Alikuwa anaingia kwa imani tule kuhani kwa muujiza. Kipindi cha Agano la Kale. Amen. Ile kwa imani kwenye akili. Yesu alitofanya kuondoa taratibu na akaiamisha imani moyoni kwamba leo sio lazima mpaka twende hekaluni tuanze kushika ewe kiti, madhabahu ya mikate kwa wapi, madhabahu hii hapa kufukiza uvumba, ile mikate ya maonyesho kwenye kinara cha taa, akasema hayo tuyaachie huko, hayafai, ni mambo taratibu za kidini. Lakini mtu wa imani sio lazima mpaka na msalaba usujudie ugalegale nao, hapana. Moyoni mwako kunaleta majibu. Sema haleluya tena. Moyoni kunaleta majibu. Come on. Amini neno hili moyoni mwako liumbike. Ndipo hapo anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, alimaliza sheria pale, ili kila aaminie ahesabiwe haki kwa imani, sio kwa matendo tena sheria. Leo na haja kupokea muujiza kwa imani, imani ya moyoni, maana huoni kitu, lakini lazima uamini. Mchungaji, inawezekanaje? Nasema inawezekana. Mungu anatengeneza mazingira kwamba mchungaji, inawezekana. Mwenye macho ya imani unasema nimepata elimu namna gani ya kuchezea hizi nchi za Afrika Mashariki, kuwa mfanyabiashara mkubwa, naenda Kongo, naenda Dubai, naenda wapi Rwanda, natoka, yaani unazunguka maeneo yote mbalimbali. Haleluya. Katika ndugu zangu wote waliozaliwa, sisi tumezaliwa wengi, hakuna hata mmoja. Wengine wamestaafu, wengine wanastaafu, hakuna hata mmoja aliyepanda ndege. Ni Shetuli peke yake. Tuko pamoja? Hakuna. Sana sana amepanda majahazi. Basi. Hamna hata mmoja. Tuko pamoja mpaka? Lakini naambia Mungu vyombo vyote viko, lazima kila chombo nipande, nijue ladha yake kikoje. Ndio hiyo tu. Hivi ladha kwenye gari ikoje? Ladha kwenye meli ikoje? Ladha kwenye nijue. Sasa nitapandaje? Lakini nimepanda. Najua ladha ya angani, ladha nchi kavu, ladha kwenye maji, ladha kwenye treni najua. Vyombo vyote vya. Kwa hiyo hata kama uzee ukiwa mwingi sana huko mbeleni, ni mtu mzima, ndio inabakia ladha moja tu mbinguni unaendaje? Ndio hiyo tunabakia. Lakini sio leo. Na vyote najua nakuonyesha baskeli. Vyote mfano. Haleluya kwa Mungu. Lakini mambo haya ni imani. Narudia tena, ni imani. Hapa akasema una haki kwa imani, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aminiye ahesabiwe haki. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokanayo na kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hivyo ataishi kwa hiyo sheria, bali ile haki ipatikanayo kwa imani. Sema kwa imani. Yanena hivi, sema yanena hivi. Usiseme moyo, sema nisiseme moyoni mwangu, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Hapa Yesu anamaanisha nini? Kwamba Mungu yuko mbinguni, mimi siko mbinguni. Huwezi kunitoa mimi mbinguni. Maana yake kwamba sasa ni kweli mimi mtu imani, nani aende mbinguni sasa akamshushe Mungu? Unaposema Mungu, ili jina Mungu, unaposema Yesu, maana Yesu yuko duniani, unaye ndani yako. Sasa chagua, nataka utumie jina la Mungu au la Yesu. Lakini bahati nzuri Yesu alifafanua jina la Mungu halina nguvu, halina kazi. Lile jina la utawala halina mamlaka. Yaani la utawala tu jina kama Mungu. Naweza likatajwa na mlevi, hata mchawi anataja Mungu mbele ya mashetani, na mashetani hayaogopi. Kabla tujaokoka tunaguliwa. Anasema sasa sikiliza, umekuja nikuague ndio, lakini muamini Mungu atakusaidia. Fikiri mbele ya mashetani, na anasema muamini Mungu atakusaidia. Naaguliwa. Kumbe jina la Mungu popote linatumika, kwa sababu yuko mbinguni, hayuko katika eneo husika kwa ajili ya kuleta matokeo. Lakini sema kwa jina la Yesu, mashetani yenyewe yanapiga kelele, maana lipo lina madhihirisho. Sema haleluya tena. Akasema hakuna jina tulilopewa kuomba kwalo chini ya mbingu zaidi ya jina la Yesu Kristo peke yake. Linaleta majibu, linaleta matokeo. Haleluya, watu wa Mungu.
Ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayekwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini anenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako, katika moyo wako. Lile neno liko karibu na wewe, haliko mbinguni, haliko kuzimu, liko karibu na wewe, kwenye kinywa chako na kwenye moyo wako. Kinywa chako kinatamkaje neno la imani? Haliko mbinguni, haliko kuzimu. Kuzimu ni mbali. Anayekufa hajaokoka kenda kuzimu harudi. Anayekufa ameingia paradiso harudi. Sisi ndio tuko hapa katikati. Sasa wewe unaonaje? Neno liko la imani moyoni mwako, liko mbinguni, liko kuzimu. Je, liko kwenye kinywa chako na kwenye moyo wako? Ni wewe neno la imani. Tuko pamoja Mungu. Sasa unapojifunza kwamba niko hapa, kumbe kesi niliyokuwa nayo hii, tatizo hili liko ndani ya uwezo wa Mungu Kristo Yesu aliyoko ndani yangu, anaweza kulishughulikia. Kumbe kweli machoni pangu sioni ajira, lakini macho rohoni naona pesa iko pale. Mimi nakimbilia pesa, pesa ipo tena nzuri na kubwa, pesa ipo. Tuko pamoja na Mungu, pesa ipo. Kwa nini nitakuwa na pesa ya kutosha? Ndio, pesa ipo, lakini jicho la imani la ndani, jicho la ndani, imani ya moyoni inaona hivyo. Mchungaji, kwetu sisi kuna ugonjwa unatutesa, ugonjwa wa ukoo. Kwenye akili kuna ugonjwa wa ukoo katika imani yako, lakini wewe katika Injili ya Yohana umezaliwa na Baba wa mbinguni. Je, damu ya Kristo Yesu ina ukoo ndani yake? Ina magonjwa ya ukoo? Amekutoa akasema ni kweli, kwa macho ya damu na nyama kama la nje una baba na mama, lakini kwa imani huna baba wewe, huna mama duniani, bali una baba peke yake, maana umezaliwa katika roho. Damu ya Kristo iko ndani yako. Kama iko ndani yako, watu wakikuona wanamuona Yesu, hawakuoni wewe. Yesu ndio baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndio baba yako. Sasa mlinganishe, mweke pale. Lakini bado anaendelea, anasema tukija na mstari wa 8, nisema ile neno li karibu nawe, katika kinywa chako, katika moyo wako, yaani lile neno la imani tunalohubiri. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa, moyoni unaamini, kumbe inawezekana. Akili inasema haiwezekani. Mwambieni agano la kale, mambo ya kuamini kwa kuona. Ndani yangu naona inawezekana. Sema inawezekana. Hiki aliona Ibrahim. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa kitabu cha Mwanzo tuangalie Mwanzo mlango wa 8. Nitaomba leo. Mwanzo mlango wa 8. Yako maandiko hapa nataka tuyapitie. Mwanzo ile mlango wa 8. No, sorry. Mwanzo yes. Waebrania mlango wa 11. Waebrania mlango wa 11. Nataka tuangalie pale. Tuangalie kitu kizuri. Baada hapo nataka na nikaombe. Hakika ninasema utamwona Mungu aliye hai. Nasema utamwona. Nasema utamwona Yesu akikuhudumia. Nasema utaona akifanya makubwa kwenye maisha yako. Cha msingi amini hili ninalokueleza. Haleluya. Waebrania 11 mstari wa 8 maandiko yanasema na wa 9. Sikiliza. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Akatoka aende mahali atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Kwa imani akaitika. Ibrahimu Macho ya rohoni, Ibrahim baba wa imani tulijifunza habari zake, anaona mbele wapi anakokwenda kwa jicho la rohoni alikuwa anaona. Akili ya macho, imani ya macho ilikuwa na goma. Akaambia mke wangu tuondoke. Mungu kasema tutoke hapa. Sara, unasemaje? Nasema twende. Tunaenda wapi? Nifuate mimi. Nasema twende. Wapi? Nasema twende. Najua tunakokwenda ndani kuna muonyesha ramani yote ya maisha. Jicho la imani linajua maisha yako yatakuwaje. Haleluya. Jicho la imani halina mashaka. Nasema hivi, mtu mwenye imani unapoingia kwenye majaribu, ushauri wangu, kwa sababu majaribu yanaumiza nafsi. Siku hiyo hiyo, wiki nzima, mwezi mzima, agiza chipsi, nyama choma, soda za kutosha, kula kwa raha zako. Majaribu akikoma, ingia kwenye maombi. Mliopa hapa. Mimi kukiwa na mtikisiko kanisani, pastor wangu, kuna kama mzee, naambia basi tuje hapa najimwaga kwa nafasi. Na kula. Huwezi kwenda vitani na njaa. Kanuni ya jeshi, mwaga damu wakati wa mazoezi. Kabla vita mwaga damu. Wakati wa vita unatoka jasho na relax. Unapoona wenzako wanatoka sema hapa tu, hapa hamna, tushafanya vita sisi. Tushakufa huko. Na ndio maana mtoto anapigwa, mwenzake anadondoka, anakava nafasi. Anasema tulishakufa. Haleluya. Tulifia kambini kwa mazoezi. Hapa sioni kifo, siogopi, sirudi nyuma. Haleluya. Wakati wa majaribu kula kwa raha zako. Sasa una tumbo la kuharisha, kuna chakula, si utakufa. Chunga mwezi mzima naharisha tu, alafu unafunga, nini kitatokea? Si kaburi iko pale mbele yako. Wewe ni mgonjwa, uko hoi, maji machache mwilini, damu ni dhaifu, inatakiwa upigwe, vyakula vya lishe kae sawa. Kwa sababu ni mgonjwa, funga upone. Nasema hapana, kula uishi. Haleluya, kula uishi. Ukishajenga sasa funga, nenda kwenye maombi. Amen. Huyu ndio mtu wa imani anapoishi. Jiwekee akiba kabla ya njaa. Sio wakati wa kiangazi, jua linawaka unaenda kupanda, utakula nini? Jua linawaka, msimu umebadilika, unakwenda utakula mwechizi. Wakati wa kiwaneema, jaza ghala. Wakati ule usifunge, funga sasa. Wakati wa njaa anza kula kwa raha zako, maana watu watakonda, wewe unanenepa. Maana anakonda kwa njaa. Wewe mbona unaweza? Ni kipindi cha kula. Ni wakati wa njaa mje ghala chakula. Itakuwa mweke stock kule. Hamjaona kuna kipindi cha njaa. Jueni kuna kipindi cha majaribu. Yakobo akasema majaribu yapo. Heri mtu anaingia katika majaribu. Ni mitikisiko na mbalimbali. Hata mtu wa imani anaingia kwa mtikisiko. Inakupima imani yako. Lakini ulishakusanya nguvu kabla. Majaribu yakija, sema weka supu ninywe. Lete maziwa nile. Lete kitimoto nile. Haleluya. Lete nyama choma ya mbuzi nile. Majaribu yameondoka. Mama, nika kwenye fasting sasa. Naanza kufunga nipate nguvu za kiroho. Maana zimepungua wakati nakula chakula mwezi mzima, mwaka mzima nala. Siwezi kukaa na njaa wakati wa mateso. Nafsi inauma. Tuko pamoja tu. Msome vizuri Daudi. Wakati kijana wake mmoja alikuwa ni mgonjwa, akaomba apone. Alipokufa Daudi alikuwa anafurahi. Sasa nilishaomboleza wakati uko hai, asife lakini kafa. Tuko pamoja tu Mungu, mko sawa sawa? Mnaendelea vizuri? Amen. Tuko sawa sawa vijana? Wakati wa mitihani sio wakati wa kufunga. Mwalimu wenu yuko hapa. Ni wakati wa kula akili kae sawa. Unafunga unapiga meno, tumbo na ngurumo, unafikiria njaa, muda umeenda. Mbona ambayo saa 1:30. Dakika 45 zimebaki. Kuna pita mtu na karanga kacha akili na waka simili ya tabiri. Wakati wa mitihani kula ushibe, unajenga kwa kushiba. Akili imekaa vizuri. Kabla mitihani funga. Baba nipe akili. Roho Mtakatifu nipe kumbukumbu za kutosha. Unafunga na jiminya wakati wa mitihani fika wiki ile relax. Pika soda, kunywa maji ya kutosha, weka bila maziwa wiki hiyo. Unaingia tumbo limejaa. Wengine anapiga miayo ya njaa, wao wanasema utajua mwenyewe, mambo yanakaa sawa. Washangaa maruka na A.
Kosa kosa maruka nabii. Piga Yesu Kristo makofi mazuri ya shangwe. Ndio. Tunafanyaga sana makosa katika mambo ya imani. Mimi nafikiri ndio sehemu yangu ya maisha. Baba yenu nilimpa kipande kidogo sana, ile sio kukaa sana kwa muda. Nilikuwa ninafunga kuliko maelezo. Najua ninafunga na naongeza viwango vya imani. Nasema pana, sifungi kwa kuongeza imani, bali ninafunga kwa ajili ya kutengeneza mambo fulani fulani, lakini imani yangu najua Yesu yuko hapa. Nalishika neno, natembea na Yesu Kristo, naona matokeo. Kuna faida nyingi za kufunga za aina mbalimbali. Lakini siri moja narudia tena. Wengi wao enzi yetu ya miaka mingi wamekufa sana wachungaji wengi. Anaona haelewi, ngumu mambo haelewi, anaingia siku 10 kavu kavu. Amepata tiketi ya kuingia mbinguni moja kwa moja. Hatombei. Wengi tu tumewazika. Mmoja anasema mimi nina imani, nataka nione mambo makubwa ya ajabu. Hajui mambo makubwa hayafanyi kwa nguvu zako. Kristo aliyoko ndani yako anafanya makubwa. Tuko pamoja tu Mungu? Tuko sawa sawa? Anaingia maombi ya siku 10, kajifungia pale. Siku 10 atoki. Mke anaenda anakuta jamaa kashaenda mbinguni muda mrefu. Sijui kaingia mbinguni au hajaingia, atajua maana kajua mwenye kizembe. Katumia kosa amekufa, watu wanakosa maarifa. Mungu atajua yeye. Anachomolewa akanyauka. Utumbo umeshikamana na mgongo namna hii kwa njaa. Wengi sana wanaangukia madhabahuni kwa ajili ya njaa. Amen. Niko na baba yenu hapa. Mwanangu, mimi sifungi hapa. Nala mbele mpaka nitakapotoka. Nilishafunga Lushoto, hapa sifungi. Tuko pamoja? Sasa nyinyi msipomletea baba yenu kuku, mtajua mimi nakula tu. Huwezi kwenda vitani na njaa. Wachezaji mpira mkono. Mimi nilikuwa zamani nilikuwa mtu wa Mungu, nilikuwa mtu wa ngumi. Huwezi kwenda kati ya ngumi ukiwa una njaa, utapigwa tu. Utaona kizunguzungu, unajikoki kwa kutosha. Nenda ulingoni nimeshiba. Niko vizuri. Lakini nakula kwa hasira, hata mtu akipiga ngumi ya tumbo sasa ikatapika. Kuna balance ya kutengeneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya yote zamani tulikuwa tunaona kingine. Unajua zamani tulikuwa tunaona ajabu sana. Ilikuwa tu enzi hiyo. Watu tulikuwa tunaona viwango, Mungu yuko mbali mno. Ilikuwa hata kupiga mswaki ni dhambi. Kupiga mswaki dhambi. Kwani mlikuwa unapiga mswaki? Usipige mswaki. Enzi hiyo ilitutesa sana. Tulipata tabu. Tukamwona Mungu dikteta. Mungu afai, Mungu gani? Kuoga tatizo, kupiga mswaki tatizo, kuchana nywele tatizo, kupiga mafuta tatizo. Miaka hiyo kufunga tai tatizo. Kiwakuta walokole wamepauka, wako hoi, hafui. Wote mnarudisha mdomo kanisa zima. Kwa nini nimefunga? Matatizo. Lakini nakupa somo la imani. Nataka nikutoe kule uone Mungu alivyokuwa mzuri baba yetu Ibrahim. Kwa imani Ibrahim wakati alipoitwa aliona wapi ninakwenda. Haleluya. Ibrahim kwa jicho la imani akaamini wapi ninakokwenda. Hakuwa na wasiwasi Ibrahim. Hakuwa na wasiwasi. Ndio tunajifunza habari zake, msingi wa imani. Ndani ya kaka anaitwa Ibrahim, miaka 25, ndani akimuona mke wake Sara anaona ndani kuna mtoto. Anatoka Uru Kaldayo, anaenda nchi asiyejua kama anakwenda, lakini akimwangalia ndani anaona ndani kuna mtoto, maana Mungu alisema atanipa watoto. Ndani ya tumbo la Sara anaona mtoto, miaka inakwenda, ndani ya Sara anaona kuna mtoto. Akikaa na mke akasema, oh, mke wangu Sara, ndani ya tumbo lako naona mtoto yupo, tena ni wa kiume, yupo mtoto. Ibrahim alikuwa anaongea, hakuwa bubu. Ndio maana imani inaambatana na matamshi. Akasema lile neno la imani lipo kwenye kinywa chako. Unatamka, oh, mimi tajiri, naamka kitandani natoka nje, bonge la tajiri, lakini hata 500 huna. Una madeni, mimi tajiri nitalipa tu. Haleluya. Na jina kubwa.
Na jina Tanzania wanaambia baba yenu, nafurahi sana na mtie moyo katika media hii. Ulimwengu leo unataka jina, hutaki sura ya mtu. Baba yenu kafa atakuwa na jina Arusha na maeneo yote mbalimbali. Jina. Mtu akitoka Mtwara asema namtaka Pastor Tito, yuko wapi? Nimesikia habari zake. Akimwona anaona bonge la jamaa lenye imani, alafu limejaa pesa. Yaani sura tu yenyewe inauza mtu. Tuko pamoja? Nasema hapa mimi ndo nakaa. Hapa mimi ndo nakaa.
Kama mimi ninavyowaona, nawaambia ninawaona ni watu mtakaofanikiwa sana muda mchache.
Umeona maneno haya? Nisikilizeni mwana wa Mungu. Lazima utafute baba mwenye viwango hivi katika imani.
Amina.
Usiwe mchovu, imani inaambukiza.
Amen.
Nafurahia mtu yule ambaye anakiri maneno hayo mara kwa mara, akiri kwamba hapa nimefika, ndio mwisho wa reli Kigoma, hamna tena reli nyingine. Mwisho Kigoma, nimefika Kigoma. Nimefika hapa. Ibrahim akimwangalia Sara anaona ndani kuna mtoto. Anakiri anaona ndani kuna mtoto. Mama anaona tofauti, moyoni mwangu naona kwenye tumbo kuna mtoto yupo, naona watoto. Miaka inakwenda, miaka inakwenda, naona mtoto. Miaka inakwenda, naona mtoto. Miaka 20. Ibrahim bado naona mtoto. Haleluya. Hata kama umemaliza unasoma katika mitandao hakuna jina, wewe njoo, mimi nina pesa. Mimi nina pesa. Tuko pamoja. Nasubiri tu wakati wangu uje, maana leo Mungu akikupa milioni 20 kwa umri wako utachanganyikiwa. Anasubiri kwanza umri ukue.
Amina.
Mungu ni mwana wa hesabu. Anacheki pia, anacheza ni njia. Tuko pamoja. Anaangalia, je, nikimpa huyu sasa hivi si atawezeka? Kwanza ataacha imani. Unaona mwisho wa mwezi tu kwenye akaunti yako prap imesoma milioni 1. Hivi nisha kunywaga mbege, wacha kwanza kanywe mbege ikoje? Sasa subiri kwanza kichwa kitulie. Kwanza kichwa kitulie.
Biblia wapo mtoto, Biblia inasema apewi mali.
Amina.
Hapo unaona maneno, haleluya. Hapewi. Lazima Mungu anaangalia kuna wakati. Yaani wakati ukifika, ndio maana ndani ya maisha yako usiumbe. Mchungaji, nina ugonjwa. Nina ugonjwa mchungaji, nasema ni kweli. Kuna wakati nenda Jumapili watu wote wanajaa, robo tatu wagonjwa hapo, akasema nyinyi ni wagonjwa kweli, lakini hakuna mwenye kufa hapa. Na kuna anataka kufa hapa? Hayupo. Nikasema hata sikuwekea mikono, rudi nyumbani maana hamtakufa. Rudi nyumbani. Bora mmetoka madhabahuni hapa, nenda kakae. Lakini mchungaji, kiuno kimeshika, wacha kishike. Kiuno hakitakuwa, kitamuua mwingine pale, sio wewe. Haleluya. Imani hiyo ni kufa. Nikasema bahati nzuri ziko reference ya kutosha katika Biblia. Tulisoma jana katika Injili ya Yohana 11, si ndio? Yesu anaambia ni kweli Lazaro ni mgonjwa, lakini Lazaro sio kufa. Siliwaambia kwamba mtakaponiamini mimi mtafufua mdogo wenu. Lakini sisemi siku ya mwisho, twende. Yesu yuko pale amezikwa na siku 4, twende. Toa jiwe, ananuka. Nasema toa jiwe, haukuwa ugonjwa wa kifo. Hata kama una tumbo limekukamata, hilo tumbo sio la kifo. Tumbo la kifo liko mwingine leo anafia KCMC kwa tumbo hilo linahama, wewe unakuwa na tumbo la kawaida.
Amina.
Na leo nitahamisha magonjwa. Kama ni wakufa utampata mtu fulani afe, wewe uko hai. Faida ya Mungu, wewe uko hai, yule afe, ndio Mungu alivyo. Mwingine anapokufa mwingine yuko hai. Ndio kanuni ya Mungu. Sasa mchungaji, naumwa. Ni kweli unaumwa. Ni kweli unaumwa. Nani kwamba kama nakufa? Lakini mchungaji, daktari kasema ugonjwa huu hana maelezo. Kasema hii hana maelezo, maana kila ugonjwa daktari anaona kifo. Ndani ya malaria anaona kifo. Typhoid anaona kifo. UTI anaona kifo. Kansa anaona kifo. Kila kitu daktari anaona kifo. Kunywa dawa hizi kwa makini. Zingatia dozi, maana usipozingatia dozi utakufa. Ndio tafsiri yake. Kutwa mara tatu kwa siku 7. Kunywa kwa makini tafadhali. Maana usipokunywa kwa makini utakufa tafadhali, utakufa tafadhali. Kunywa kwa makini. Tuko pamoja? Watu wa afya mpo? Kama kuonyesha mkono nitie moyo. Ni kweli si kweli haya? Wewe unapomwona mgonjwa kwa pale unamtandika drip. Usipoenda sawa sawa taratibu nini kinatokea? Unataka shuke tap kila baada ya sekunde kadhaa. Speed, nini kinatokea mgonjwa? Si atazimia. Wewe usiongeze spidi. Tuna maana kila baada ya masaa.
Maana chini ya hapo kuna kitu kitatokea. Tuna maana sivyo? Sasa hilo ni jicho la watu wa Afrika ambalo lipo kwenye akili kwa taaluma yao, lakini jicho la rohoni halioni hayo, laona uzima. Haleluya! Ibrahimu anamwangalia Sara, anaona ndani kuna mtoto. Miaka inakwenda, ndani kuna mtoto. Miaka inakwenda, ndani mpaka miaka 20. Anakuja zaliwa Isaka. Ibrahimu baba wa imani. Nikianza kumalizia kwa jicho la roho kwa nalo macho ya imani ya moyoni, nitakwenda kuomba. Kijana akakua afika kwa miaka 12 anajitambua. Mungu anasema naye, Ibrahimu, kamtolee mtoto wako. Mwenye jicho la ndani hajaona kifo, anaona Isaka naye. Mungu kasema nikamchinje Isaka. Alikuwa anajua maana kutoa dhabihu. Akachukua kuni kama kawaida, akachukua panga kama kawaida, akachukua chombo cha tezo cha moto cha kusema kama kawaida, akambebesha kijana wake. Wanatembea, ghafla Isaka anasema, baba tuna kisu, baba tuna kuni, baba tuna moto. Huyo kondoo ya mwana Pasaka, sadaka ya kutekelezwa iko wapi? Ibrahim anasema, mwanangu nyamaza kimya, baba atajitwalia. Kijana anauliza maswali ya msingi. Moto upo, unao, kuni zipo, tunaenda kutoa sadaka. Yuko wapi mwana kondoo? Baba atajitwalia. Moyoni mwake haoni Isaka atatwaliwa, anajua kuna kingine kitakachochinjwa, sio mwanangu. Jicho la imani linaona. Haleluya, watu wa Mungu, jicho la moyoni linaona. Anamwacha pale. Alikuwa na vijana kadhaa kama watatu, pamoja na Isaka alikuwa na vijana wawili na Isaka ni watatu. Akaambia vijana wenzake, nyinyi subirini hapa, mimi naenda na Isaka. Anatembea Isaka, wenyewe sikilizeni, kaeni hapa, mimi na Isaka tunakwenda kule, tutawarudia. Hajasema nitawarudia, tutawarudia. Nasema akasema tutawarudia. Anatembea baba wa imani, asante maana nitarudi na Isaka, nitarudi na Isaka, nitarudi na Isaka, nitarudi na Isaka. Anamshika Isaka, Isaka anamlaza kwa imani, nitarudi na Isaka, tutawarudia vijana wawili, Isaka akiwepo. Mambo ya imani katika ndani yana ukiri. Isaka ni Ibrahim alikuwa anakiri, nitarudi na Isaka, nitarudi na Isaka kwa imani, nitarudi na Isaka, nitarudi na Isaka, nitarudi na Isaka, nitarudi naye, nitarudi naye. Siwezi kusema uongo, maana wale wamekaa, nimewaambia tutarudi na Isaka. Je, nikimwacha tarudi na nani? Tarudi na nani? Maneno haya yakiri Ibrahim baba wa imani. Wewe unakiri nini katika roho nayo? Unaona nini? Hata kama una uvimbe, unaonaje uvimbe? Uwezekano kuyeyuka upo. Sema haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwa dakika hizi moyoni mwako anza kuona uliokuwa nayo. Mwambie Mungu, kumbe nimefanya makosa. Nani alisema sitaolewa? Asante Mungu. Kuanzia leo naona naolewa. Naolewa. Naoa. Vijana mkikiri katika imani. Leo kwa nini vijana wengi mnachelewa kuoa? Ukiwaza kuoa unaanza kuanzia milioni 15 mahali. Fulani alipigwa milioni 7. Fulani alipigwa milioni 5. Fulani alipigwa milioni 15. Mimi ninao kweli wazeeka tunasema hivi, mwenye imani haoni milioni 15, anaona mke anaye. Sema haleluya mpaka hapo. Unaweza kupata mke bure. Njoo chumbie kwangu uone kama sitakupa mke bure. Utakayofanya ni makubwa kuliko mali itakayokupiga. Haleluya. Nisikilize nyinyi watoto wa kike. Utakapochumbiwa kuanzia utapata mchumba. Mwambie mama nisikilize. Mchumba ni naye, ole wenu mtoze mahali. Sitaki niwe mlipie mahali. Huyu mume wangu atafanya makubwa kuliko mahali. Kwanza mahali utazigawa, mjomba, shangazi, unaona za. Uko mzima unakula mali yako, wao wanakusomesha.
Kapata tabu mama yako, hata mama mjomba, nipe sina mjomba sina. Wakati walikatoa macho hivi kama mjusi alikuwa na mlango. Nataka mahali ya mjomba. Mahali ya mjomba ipi? Nataka hela ushemeji, nataka nasema kaka yako hata ndala hajakununulia. Nipe hela shemeji ipi? Melewa cha Mungu. Kumwambia Mungu atakaye kuja nitapambana kwenye boma. Mwenzangu nieleze uwezo wako koje? Mimi uwezo wangu ni 200,000 tu. Tulia hapo hapo. Mama nisikilize. Kama unamuona nani mwenye nguvu kwenye nyumba, kama unaona mamako ana nguvu unamfuata mama. Kama babako ana nguvu unakujua kwenye nyumba kuna mwingine ana nguvu. Kwa mama akisema baba kimya. Baba akisema mama kimya. Na baba sikiliza. Yule kijana anampenda Mungu, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, yule kijana ana upendo, baba atakulea, lakini bado ana 200,000 tu. Ana 200,000 tu. Baba anasema 200,000 tu. Baba ananipenda, chukueni 200,000 niolewe. Alafu mtaona tutakayofanyia baba yangu. Tulieni tu, mwanangu. Yaani kama mimi nauza kuku, mwambie mimi ni mtu sio kuku. Mimi ni mtu, naelewa nachokieleza. Baba nisikilize. Umeweka imani, unaona baba anapokea milioni, anapokea 200,000. Mwambie rafiki yangu jitokeze, jambo lako linakuja. Haleluya. Baba akimwangalia anaona 200,000, maana ameshapeleka siri kule. Kumbe leo jamaa 200,000. Basi tu. Mpaka hapo jolewa. Mpaka hapo jolewa. Tengeneza mazingira. Tuko pamoja? Maana lengo ni kuolewa, sio lengo hata. Sasa hata kama ukapewa zikatoa milioni 15, afuta kama milioni 2. Hamna kitu. Wanakula wenzao. Baba kapata za kwamba kama alikuwa hana mke wa pili anaongeza mke wa tatu. Kwa mahali ya kwao.
Kama shangazi anasema shangazi ni baba.
Shangazi ni baba. Wanakula wanapeleka wanakana kupiga bia. Kwa nini? Hili neno Pastor wangu Tito pale kanisani ninaozesha sana, nilikuwa mkali kama bomu. Nikasema ole wenu. Kuna mmoja anaoa mwezi wa 10. Yaani yule binti kwa macho damu na nyama sio kuolewa. Namjua mwenyewe. Nikitaka kumjua John mwezi wa 10 mtamuona. Kwa macho damu na nyama sio kuolewa. Haya ya akili ya sio kuolewa. Sasa kwa hiyo katika jambo lile dada yake kaolewa. Lakini yeye kocha damu. Akatokea kijana kama kijana mchungaji kama wewe unahakika ni Mungu, ni Mungu. Na yule kijana kwa macho damu nyama sio kuoa. Na hakika ni mleta mituni kwa shangizia kwa wote mtamkataa. Hata kama ni mbishi mko kutoka Dubai mtamkataa. Yaani nipige pamba ya nguvu. Sema huyu sikubali. Nguo inatoka Dubai, lebo inaonyesha, lakini sura utakataa. Umeelewa mpaka hapo? Nikamuuliza kijana. Tena alikuja kwenye ibada ya imani kama hivi, somo la imani. Alikuwa anatapika tapika damu tu. Mungu akatenda muujiza, ile kesi kaisha. Sasa sababu umri umekwenda, kulingana na kesi alikuwa nayo, kadhofu sana. Chungaji, nataka nioe, unafanya kazi gani? Mimi nilikuwa fundi fundi tu, fundi fundi. Wewe juzi gani? Shughuli yoyote hata siku kinipa anaweza kafanya hapo nje shida apate hela tu. Mungu wangu. Wataka wewe. Unataka sina, hata shuka sina. Nguo ndo hizi hizi tu. Kama mama kuna mashati yangu yale yanayokuwa na hebu lete, mpatie huyu. Kampatia mashati akapunguzwa punguzwa na suruali. Akatokea Jumapili. Akamsoma. Nataka nioe, nataka oe. Mungu wangu, isijaribu hii. Lakini kwa sababu sio toasha haki ya kuoa. Sawa, kwa nje hasomeki. Lakini sio toasha. Ana haki ya kuoa. Nikamwambia sasa nisikilize. Uwe mtoto mzuri. Sasa mimi namtafuta fundi kwanza kupeleka ufundi gereji. Lakini kwa navyokuelewa ufundi wa magari hutaweza. Upe ufundi pikipiki niko tayari. Kama fundi fulani rafiki yangu nitakulipa shilingi 100,000. Mfundishe mpaka ajue ufundi pikipiki. Hamna shida mchungaji, nikatoa form 6 kwanza. Akaanza kwenda gereji kama miezi 6, usiseme swala kuoa, tulia. Kumbe kichwa Kinanasa kuliko maelezo nje ya fremu ya akili hapa wako vizuri. Jamaa amezidi mchungaji, katika wanafunzi wote huyu nimemshangaa. Yaani jamaa anashika vitu vya vikoko maelezo. Sasa hivi namtegemea. Kama sasa wataka unajua mchungaji, kuna yule kule mwisho yule ambaye kwa yaani kimleta hapa hauziki. Wamtaka yule? Lakini wanafanana. Kasema basi vizuri. Nikamweleza mama yako, mama akakataa. Mchungaji, yule ndio sitaki, sitaki, sitaki mchungaji. Wanitia jaribu, baba nijaribu. Baba anakuheshimu lakini yule mko simtaki. Ha, mchungaji ni aibu. Nikasema yule ni mtu. Yule ni mtu. Sijamchagulia kushika kwa mwanao, kachagua mwenye nifanyeje sasa? Mchungaji hapana, babake hatakubali. Ndio tunashirika. Nikasema mchungaji ni aibu. Ha, huyu mtoto mbona analetea jaribu nyumbani kwangu? Binti kumweleza mchungaji, mchungaji nimempenda. Haleluya. Sasa kama sasa sikiliza. Kwa maelezo uliyopata, dada yake mlimuozesha, mlitoza mali milioni 3,500,000 zilitoka. Lakini huyu mimi naleta mali 500,000 tu. 500,000. Kama kijana sema, mchungaji, wakati natengeneza mapikipiki mimi sio milioni, nina 700,000. Kama lete 500,000. Tukajitokeza kwa mzee Tito na mke wake. Tukamwaga 500,000. Watu wakasema ana hela. Nikasema tena tutaongezea 200,000. Mjue tuna hela. Tukawapa 200,000. Hivi ninavyokuambia suti na shonwa. Kila kitu kwa yule kijana baada ya pale anapata tenda za kutengeneza kitu. Sasa mchungaji, hapa ninapokuambia nina 500,000 imekaa tu mchungaji. Yaani 500,000 imekaa tu. Sura yake Yesu meki ndani ana hela, sema haleluya. Sikilizeni wanangu. Imani ya akili na matatizo sana inatafuta sura. Lakini imani ya moyoni utaona huyu ni kweli kwa nje someki, ndani ana pesa, kubali pesa. Narudia tena, nje someki unaona ndani ana hela, mwambie mimi nimekupendea pesa, maana hazitaisha, nimekukubali. Haleluya. Pesa tuko duniani. Weka imani. Ibrahim akaona, akakiri, Isaka hutakufa, tutarudi, tutarudi. Na kwa neno la kukiri kwa imani alirudi na Isaka kwa wenzake, akaenda kwa mke wake Sara na mtoto wake.
Amen.
Kuna kufa?
Hapana.
Unaelewa vizuri?
Amina.
Nataka nikaombe. Moyoni mwako amini Mungu anafanya.
Amina.
Mungu anafanya. Nasema tena Mungu anafanya. Nasema tena Mungu anafanya. Haijalishi watu walisemaje. Haijalishi. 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 Mungu anafanya. Imani moyoni haioni imeshindikana, inaona inawezekana. Na ukisema sema inawezekana, naona muujiza, ndoto zangu naona zikitimia.